Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa salama salamini. Pili, pia natoa apologize kwa coach Nabi ilikuwa afike hapa, lakini kulingana na majukumu ya kikazi inabidi aniamini mimi kama kocha wake msaidizi kufanya interview hii. Nafikiri tumejiandaa vizuri sana kwa hii mechi. Hakuna mtu asijua dabi ya Yanga na Simba, watu wote wanaijua dabi jinsi ilivyo. Hata wachezaji bila kuhamasisha wenyewe wanajua jinsi gani hiyo mechi vile huwa. So tumejiandaa vizuri kwa hiyo mechi ili kupata ushindi. Nafikiri labda unaona saidi moja, lakini Yanga ni bora sana kwa sasa kama unaangalia jinsi ilivyo. Yaani tuko vizuri sana, tumejiandaa vizuri sana. So dabi hii nakutana na Simba, yeyote ana uwezo mkubwa sana wa kushinda, lakini sisi tumejiandaa vizuri zaidi ili tuweze kupata good result. Nafikiri kuwa na magoli mengi ama kuwa na magoli machache I gauge kumaanisha kama mastriker hawezi kufunga. Nafikiri umuhimu pale ni mtu anapata chance na kufunga. Nafikiri mastriker wetu umeona mechi tatu mbili zilizopita tumeshinda kwa big margin. So ni kwamba tumejiandaa vizuri kwa hiyo session na kila department ili tuweze kupata ushindi siku ya kesho. Nafikiri sisi tumeajiriwa kwa kufanya hiyo kazi, na ina imani kila unapoona makosa unayafanyia kazi. Hauwezi kuona makosa ukaiacha. Unapoona makosa unayafanyia kazi. So nafikiri tunaona makosa kama vile nyinyi mnayaona na tunayafanyia kazi kwa sababu tumeajiriwa makusudi wawe vizuri. So tumejiandaa vizuri sana. Nafikiri morali wenyewe unajionyesha tukiwa mazoezini jinsi ambavyo tunafanya. So tuko vizuri sana kesho kwa kupata good result.
Swali la nne.
Kocha, michezo mitatu ya mwisho dhidi ya Simba imeonekana mlikuwa mna rekodi bora kabisa, kwa maana mlikuwa mmeshinda na kutoa sare mbili. Pengine utaratibu katika mchezo huu
Na ndio nashukuru sana kwa hilo swali, na ndio hivyo inaendelea, haiwezi kurudi chini. Ndio hivyo inaendelea.
Tunakaribisha swali la mwisho kwa Coach Razak Siwa.
Coach, ripoti ya daktari inasemaje? Wewe mtakosa wachezaji wangapi kwenye mchezo?
Nafikiri tulikuwa na Ninja na ameanza mazoezi, Yasir ameanza mazoezi, Balama ndio bado hajaanza mazoezi. Aruna na Lamini na Sapong kidogo matatizo, wawili wana malaria, mmoja alipata injury. Hizi story unazozisikia sio za kweli, sababu ni watu ambao tuko nao. So tunakwambia ni kwamba baada ya hao ambao nimewataja, wengine wote wako camp na wako kwa mazoezi kwa tayari kwa mchezo wa kesho.
Kwanza jambo la mwanzo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tuko salama mpaka hivi sasa hivi pamoja na wachezaji wenzangu. Hilo swali lako kifupi, sisi wachezaji licha ya kuwa kama hata kama watashinda na watakuwa mabingwa, hata ingekuwa ndo kwanza mechi ya mwanzo, sisi haturuhusu Simba watufunge.
Sawa, wao hawaruhusu Simba wapate ushindi mbele yao. Na sasa ni wakati wa kupokea maswali kutoka kwa wanahabari. Karibuni, kuna nafasi ya maswali matano.
Abdallah Hussein, mchezo dhidi ya Mwadui, mchezo dhidi ya Azam, mliruhusu magoli ya mbali ambayo ukiyatizama ni kati ya kanuni ambazo zinafundishwa katika coaching, kufanya delay defending na pia kuwa na communication. Lakini aina ya magoli mliyoruhusu iliwaachia wachezaji kuwa eneo la katikati kuwa huru kuja kuelekea katika eneo la goalkeeping. Labda kuelekea katika mechi hii dhidi ya Simba, mmejiandaa kwa namna gani kuweza kuwakabili washambuliaji ambao wana uchu wa kufunga magoli, ambao makosa kama hayo ambayo mliyafanya na kuwaadhibu? Je, mmejiandaa kwa namna gani kukabiliana na situation kama hiyo?
Sisi kiupande wetu sisi wachezaji pamoja na walimu tumejiandaa vizuri, kwa sababu yanapotokea makosa tunafanyia kazi, na tunaamini kwa uwezo wa Mungu katika mchezo wa kesho hayatojitokeza makosa hayo.
Swali la pili.
Ninja, umekuwa ni aina ya mchezaji ambaye unatoka kwenye injury kupata training ya miezi 3, ukipata mechi day unakuwa kwenye kiwango kikubwa sana, watu wanakushangaa waone nini kwako. Umeenda kucheza mechi kubwa, ukipata nafasi ya kucheza mechi kubwa ya kesho, tutegemee nini ambacho kwa tunamuona toka kwenye benchi kwenye injury anakuwa na performance inaonekana, au ndio kusema tusubiri kukucha?
Kiufupi wategemee mazuri tu, yani Wacha tuombe uzima tu.
Naomba kuongeza hapo Boimani. Mara nyingi unapoongelewa hata na wachezaji wengine ni kati ya beki ambaye takwimu zako ni za hatari sana. Unakwenda kucheza mchezo mkubwa, kuna staili ya uchezaji unaibadilisha au ni ile ile unaondoka nayo?
Kiufupi mimi uchezaji wangu yani naangalia na mtu ambaye ninacheza naye. Nakuwa namsoma mwanzo, kwa maana hiyo kila mchezaji najua jinsi gani pa kumuingia.
Swali la tatu.
Ninja, mchezo wa mwisho dhidi ya Simba ulionekana kama ni mchezo wa kufikiria zaidi, labda pengine umejiandaa vipi kuelekea katika mchezo?
Kifupi mwendelezo ndio huo huo tu, yani nimejiandaa vizuri pamoja na wachezaji wenzangu kuhakikisha tunafanya vizuri.
Tumie vizuri nafasi za maswali jamani, eh? Sababu swali la maandalizi ya Ninja kama Ninja lilishaulizwa na amejibu na hana cha kuongeza. Twende.
Makocha wamemaliza training, kazi iliyobaki kwa sasa ni kwenu nyinyi wachezaji. Ni fursa sasa ya kuzungumza na mashabiki wako, waeleze, watoe hofu au wape hofu. Ndio wakati huo kuzungumza na mashabiki na wadau wa soka, hasa mashabiki wako wa Yanga. Nini unawaeleza? Maana wajua washamaliza training.
Kiufupi washabiki nawaeleza jambo la mwanzo wasiwe na hofu, na jingine pia wajitokeze kwa wingi kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kufanya kitu. Naamini watakapojitokeza kwa wingi, sisi tutakapofika uwanjani, tutakapoona wao, yani ari tutaongeza zaidi. Kifupi wajitokeze kwa wingi na wategemee mazuri kutoka kwetu sisi.
Of course mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo haikosi pressure, ni mechi ambayo inakutanisha watani wawili. Kwa hiyo lazima inakuwa na pressure pande zote mbili. Kwa sisi tulishazoea pressure hii, nafikiri tutaituliza, tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Katika game ya kesho tutakosa wachezaji wawili tu ambao ni Ibrahim Ajibu ambaye anasumbuliwa na malaria na Jonas Mkude ambaye nafikiri kila mtu anajua matatizo yake, lakini otherwise wachezaji wote wako kambini na wote wako vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kiufundi tumekuwa tukibadilika karibuni kutokana na timu ambayo tunacheza nayo, na sio mechi iliyopita tu, ukiangalia kuna game zingine za nyuma tumekuwa tukibadilika kutokana na aina ya timu tunacheza nayo. Kwa hiyo nafikiri kiufundi tutaweza kutegemea mabadiliko tena katika game ya kesho kutokana na timu ambayo tunakwenda kucheza nayo. Kitu kizuri nafikiri tu, kama nilivyosema kweli tumetoka kucheza mechi ngumu sana, mechi na Azam, na tumeweza kupata matokeo, lakini tumekuwa tuna nafasi kidogo ya kuweza kurecover na kuweza kupata mazoezi kwa ajili ya mechi inayokuja. Kwa hiyo nafikiri ukubwa wa timu utaiona kucheza mechi kubwa mbili mfululizo na kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tuko vizuri kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji, maandalizi yameendelea vizuri. Nafikiri viongozi wetu pamoja na walimu wetu kwa 100% wameshamaliza majukumu yao. Kwa hiyo majukumu yamebaki kwetu sisi kama wachezaji kuhakikisha kwamba tunafanya lile ambalo wametuagiza. Naweza kusema kwamba mchezo wa ligi ni mchezo wa marudiano, ni mchezo wa kila raundi. Kwa hiyo tunaenda raundi ya pili sasa hivi. Nafikiri maswali ya majibu ya maswali yako ambayo umeniuliza nafikiri unaweza ukayapata kesho. Kwanza inapokuja mechi kubwa, mechi kubwa yoyote, lakini nazungumzia mechi ya kesho, hakuna mchezaji ambaye anaandaliwa kisaikolojia. Yaani mchezo wenyewe tu unakumotivate kwamba unajua sasa unaelekea katika aina gani ya mechi. Kwa hiyo licha ya viongozi wetu, licha ya makocha wetu kutuandaa kisaikolojia, lakini mechi yenyewe tu inajieleza ni jinsi gani mchezaji atakaojiandaa kuelekea katika game yenyewe. Nafikiri hakuna mchezaji ambaye anakwenda katika mchezo akapanga kwamba lazima nikafanyie utovu wa nidhamu. Nafikiri aina ya game na pressure ya game jinsi inavyozidi kwenda ndio matukio kama hayo yanakuwa yanatokea. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi nafikiri tu mashabiki na wapenzi wa soka wajitokeze tu kesho waweze kupata mpira mzuri na burudani nzuri.
Swali la mwisho kwa nahodha msaidizi Mohamed Hussein. Asanteni sana na basi mkamalizie maandalizi ya hiyo burudani ya kesho ambayo umetuahidi.
Asante sana.